Wadau wa soka, tuko Kilingeni, tuko mtaani kwetu, tunazungumza michezo. Tunazo timu mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa. Tunayo Simba, tunayo Yanga. Yanga anacheza klabu bingwa, lakini Simba anacheza shirikisho. Simba amecheza michezo miwili, ameshinda moja, amepoteza moja, ana pointi 3. Yanga amecheza michezo miwili, kapoteza yote. Yeye ndo wa mwisho kwenye kundi lake. Tukianza na Rashidi, unahisi Yanga anakosea wapi na kwenye makosa anayoyafanya, pengine wewe kama mdau wa michezo umeona nini? Ushiriki wa kwanza akicheza nyumbani, lakini juzi amecheza akiwa away. Unahisi wapi Yanga kakosea mpaka imepelekea kupoteza michezo yote?
Tukisema Yanga amekosea, naweza nikasema sio kweli. Isipokuwa utaratibu wa mpira, unapojipanga na wenzako wanajipanga. Na ukianza vizuri, kuna maandalizi yako umeyafanya vizuri. Ukianza vibaya, basi mwenzako amejipanga vizuri zaidi yako. Sasa maandalizi ya Yanga kwenye klabu bingwa nafikiri walianza vizuri. Lakini katikati hapa wakapata changamoto la kuondokewa na mwalimu wao. Na football ilivyo, bila ya kuwa na maandalizi ya muda mrefu, basi mara nyingi matatizo lazima yatakufika, haswa kwenye ufundi. Ufundi kama vipi? Unapokuwa na mwalimu umekaa naye miezi 6 au mwaka mmoja, ameweza kuitengeneza timu yake kwenye muhimili mkubwa ambaye anaweza kukabiliana na jambo ambalo likitokea katikati ya mchezo au mwanzo wa mchezo anaweza akangamua kuona hapa pana tatizo limenitokea. Lakini anapokuja mwalimu mpya kwenye klabu ambaye inacheza klabu bingwa na maandalizi yake yanakuwa ya wiki 2, wiki 3, basi haya yanayotokea kwa Yanga mimi binafsi yangu siyashangai, kwa sababu ni vitu ambavyo kwenye mfumo wa mpira haviwezi vikaja vikatokea kwenye mafanikio zidi ya maajabu mchezoni. Na mpirani hakuna maajabu, kuna maandalizi tu. Yanga wamemfukuza Miguel Gamondi kwa sababu zao za msingi wenyewe, kwa maslahi ya timu. Wamemleta mwalimu mpya kwa muda ambaye wiki moja, wiki mbili tunakwenda kucheza klabu bingwa. Haiwezekani tungetegemea matokeo mazuri, isipokuwa tunakwenda kucheza kwa sababu tumeshafikia hatua tunatakiwa tucheze. Na tumepata matokeo ya kufungwa nyumbani. Tumepata matokeo ya kufungwa nyumbani, tukafanya maandalizi, tukaenda kusini, tukashinda. Tukatoka kusini, tukaja tena, tukaenda zetu Algeria. Kama matokeo ya Algeria tulivyoyaona, naye tumefungwa. Ukitizama sababu unaona ni zile zile za kiufundi tu, kuwa mwalimu hajakaa muda mrefu na timu, anaadhibiwa na hivyo. Ukiwatazama wachezaji wanavyocheza, mwanzoni wanaanza vizuri, wanakwenda vizuri, lakini kuna muda kama wanataka kuingiza kitu chao tofauti na cha mwalimu, wanakosa ushirikiano mzuri, wanakwenda wanapoteza mechi. Sasa tukisema wanakosea, hatuwezi kusema wamekosea. Tunasema sababu kuu ni mwalimu mpya na muda mfupi. Kwenye football mwalimu akija lazima mnakutana na matatizo kama hayo. Hii ni habari sahihi kabisa ambaye mimi mawazo yangu naona kwa Yanga ni.
Rashidi anasema tatizo ni mwalimu. Wadau tunasemaje? Ni kweli tatizo ni mwalimu kwa Yanga?
Sawa kabisa. Kwa majina naitwa Mahmudu Lugongo, maarufu kwa kijana naitwa Benchika.
Sawa.
Mimi kwa upande wangu naweza nikaungana na Rashidi, ili tatizo kweli mwalimu na pia injury ambazo zinawapata wachezaji wa Yanga akiwemo Khalid Aucho, Boka na wengineo. Kwa hiyo mwalimu anachangia na vile vile na majeruhi pia yanawaandama sana, ndio maana wanapata matokeo mabovu kiasi hiki yani. Ila wasikate tamaa. Mimi niko upande wa pili, mshabiki wa Simba. Nasema kwamba ndugu zangu, safari moja tuendelee kujipanga vizuri, tunaweza tukapata nafasi ya kwenda. Tusikate tamaa sana.
Tusikate tamaa.
Tusikate tamaa.
Tusikate tamaa, lakini taharuki ni kubwa sana kwa Watanzania.
Ni kweli kabisa.
Hiki kilichotokea kwa kupoteza mara mbili ukiunganisha na yale ya ligi ya nyumbani yanawapa taswira ambayo haina majibu sahihi. Mnahisi nini kifanyike? Nini kifanyike? Mwalimu pamoja na ugeni wake, nini akifanye? Benchi la ufundi la Yanga nini lifanye ili tuondokane na hii hali, tutoke kwenye hili? Sasa tuna safari ya kwenda Kongo.
Tukipoteza tena Kongo, pengine taharuki itazidi kuwa kubwa zaidi. Nini kifanyike pengine?
Ni kweli. Kinachotakiwa kufanyika kwa kipindi hiki, naona kwamba dirisha la usajili linakaribia. Kwa hiyo kwa kipindi hiki wache waende Kongo wakapambane, alafu likifunguliwa dirisha la usajili, na imani watafanya tena usajili wa kuongeza baadhi ya watu pale. Watajaribu kuzibaziba mapengo yao. Mtazamo.
Kwa mazingira hayo unahisi kwa kwamba kuna mianya kadha wa kadha ambayo inapelekea pengine haya yaliyojiri kutokea?
Kwa sababu majeruhi kama hivi hamna mbadala wake. Kwa sababu katoka Boka tunamwona anacheza Nixon Kibabage, lakini uhalisia kwamba kuna wenye namba zao halisia. Kwa hiyo na imani kwamba wakimaliza kama hivi, yani usajili ukishafunguliwa, basi na imani kwamba wataangalia sehemu gani ambapo wamefeli, sehemu gani ambapo inabidi tufanye maboresho. Kwa sababu ukiangalia Yanga hata usajili wao yani walikimbilia tu sehemu za mbele mbele, huku nyuma huku walibakia hivi kama walivyo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu yani tuangalie usajili unaokuja, wajaribu kufanya tena maboresho upande wa beki huku ndio zinasababisha hizo.
Kuna mzee mmoja anatamba pale Jangwani, anasema yeye ndio mwenye Yanga yake. Anasema njooni tukae mezani tuyazungumze. Pengine inawezekana ikawa kikwazo kinachopelekea haya yote kutokufanya vizuri.
Nani mzee Magoma au nani tena?
Mzee Magoma, yes.
Hayo bwana mimi siwezi kukubaliana nayo. Mpira ni mchezo ambao unachezwa uwanjani. Hayo maneno mengine tutaongea, lakini tubakie kucheza uwanjani. Hayo mengine akina mzee Magoma, sijui nani, achana nayo. Cha msingi mimi nachoona tusubirie dirisha dogo, dirisha la usajili hili likishafunguliwa tufanye usajili. Lakini sijui mzee Magoma, sijui mzee nani, tunaendelea kupotoshana tu hapa.
Kiongozi, una lipi la kusema katika haya yote yaliyozungumzwa? Pengine una mchango wowote au wa kututoa hapa tulipo kama Watanzania kwenye uwakilishi wa hizi timu mbili?
Kwa jina naitwa Msafiri Shafii Amiri. Nimemsikiliza baba yangu hapa kaongea kwa kiasi kikubwa sana kuhusu timu yake ya Yanga, na nimependa sana alivyoongea, ila mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Simba, naipenda sana Simba. Mimi mawazo yangu naona kama saikolojia za wachezaji hazipo sawa. Kwa nini hazipo sawa? Kwa sababu tunamzungumzia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ni ile Yanga ambayo ilikuwa imeenda hatua fainali kombe la shirikisho, yeye ndo alikuwa na dabo ndani pale. Kombe la FA Mwamnyeto ndo alikuwa na dabo ndani pale. Huku pembeni kuna mechi alikuwa anacheza Kibabage, kuna mechi alikuwa anacheza Kibwana Shomari. Wote hao ni wachezaji ambao wana uwezo. Kwa nini nasema saikolojia? Kwamba sasa hivi chochote kinachokuwa tofauti, labda kosa likitokea lolote, tayari ambao washahukumiwa wachezaji, yani kama wachezaji bado hawapo sawa. Kwa hiyo inabidi waekwe sawa kisaikolojia. Kuna wachezaji Yanga ambao wana uwezo sana, lakini kwenye mpira wetu shabiki naye ana nafasi kubwa sana uwanjani, na shabiki ana uwezo mkubwa sana kumtoa mchezaji kisaikolojia uwanjani. Tunaona sasa hivi Bakari Nondo Mwamnyeto anazungumziwa vibaya sana. Ana uwezo na yeye mwenyewe anajiona ana uwezo, lakini ukishamzungumzia vibaya kuna hali fulani hivi inakuwa inamtokea yeye mwenyewe mchezaji. Tunaona kuna wachezaji wazuri, sio kama hawapo vizuri, wana wachezaji wazuri. Tunamwona kama Kibabage. Kibabage kacheza hadi nje ya nchi, ni fullback kweli wa maana. Lakini ndio hivyo tunasema kisaikolojia, anafanya kosa, bado umweke uwanjani, bado mtu unakuja unamtoa uwanjani, unasema fullback gani wa kawaida, bora na niliuboka, inakuwa so fair. Yaani hivyo anaona kama saikolojia.
Mdau anasema saikolojia. Saikolojia pale Yanga tuna benchi la ufundi ambalo miongoni mwa mambo ambayo wanayazingatia kuyaweka sawa ni pamoja na jambo la saikolojia. Mdau, hebu tupe na wewe mchango wako tuone pengine.
Hebu mimi niseme kidogo.
Yeah, okay, karibu.
Nimewasikiliza hawa Simba, maana Simba wapo hapa kwa ajili ya kuona kama wao wameshakaa kwenye level. Sasa sisi tuambie, sisi Yanga hatuna saikolojia. Sisi Yanga hatuhitaji dirisha la usajili. Sisi Yanga hatuhitaji dirisha la usajili. Sisi tunahitaji kutibia injury zetu. Na injury, kwa taarifa za daktari, wapo wachezaji wamepona.
Walikuwa wanasubiri kugeni momentum tu. Nini? Amemripoti Khalid Aucho ashaanza mazoezi ya kuweka mwili sawa, ya utimamu wa mwili. Amemripoti Clement Mzize jeraha lake halina maumivu. Maana yake kama halina maumivu anaingia kwenye mazoezi. Shadrack Boka naye anaendelea vizuri. Huyu tunamzungumzia Kibabage ambaye tunaona saa hizi kama limekuwa lalamiko kwa watu wengi wa mpira. Kibabage ndio winga wa Yanga mwenye kasi kuliko Maxi, kuliko Pacome. Lakini unapokwenda kwa Kibabage ukamwangalia kama ni sehemu ya kukosa mchango wa Yanga, watu wengi mimi nakuwa na siwakubali. Tukija kwenye hiyo sayansi ya mzee Magoma, football imeondoka kwenye habari za uongo. Unaona wataalamu wanakuja wa vyakula, wataalamu wanakuja wa majeraha, wanakuja wametuletea vidude vyeusi vile tunavaa, wachezaji wanavaa vile. Vile vinapima uwezo wa mchezaji alioweza kukimbia uwanjani na mapigo yake ya moyo na kadhalika. Inakupa mamlaka mwalimu kuchagua huyu anao uwezo mzuri wa kupambana na mechi hii, kwa sababu ya kile kidude alichovaa anapokwenda kukisoma kinampa nani point ya kujua huyu amekimbia kilomita ngapi, amekimbiaje. Yeye Magoma akikaa kwenye chumba chake ndani akidanganya twende tukazungumze naye, yeye ni maneno tu anasema. Sisi kwenye football hiyo tumeshatoka. Hatuwezi kuzungumzia mtu kajifungia ndani ana makaratasi yake anaandika andika atuambie sisi tukakae naye, hatuwezi kukaa naye. Yeye angetuambia ana elimu gani ya kukabiliana na majeraha, ana elimu gani ya kukabiliana na ufundi, hapo tungeweza kukaa naye. Mtangazaji, Yanga hawahitaji badiliko kubwa. Yanga wanahitaji utulivu tu. Mwalimu anafanya vizuri, anaingiza vitu vyake vizuri na Yanga wanavipokea, wapo kwenye kuvifanyia kazi. Kwenye kuvifanyia kazi anakwenda kukutana na timu yenye mwalimu ana mwaka mzima kwenye klabu, ndio kinachotuvuruga.
Hoja ya wadau kama umesikiliza vizuri, wao tayari una majeraha. Majeraha yao majeraha hayo ambayo wanayazungumzia tayari yameshakuathiri. Mechi mbili umeshazipoteza.
Ni kweli
Wewe unasema wachezaji wako wanaelekea kurecover.
wamesha recover.
Sawa, okay, umesha recover. Unaenda Kongo. Mechi ya tatu hiyo.
Ndio.
Hapo umepoteza mbili. Wewe unasema una wachezaji wanaendelea kurecover. Unaweka vipi haya kuhakikisha kwamba hizi mechi zilizobaki ambazo sasa zinakupelekea kuanza kupiga mahesabu kwamba nikipoteza ile, nikipata ile, nikipata ile, muda unakwenda.
Nikisema sio anaendelea kurecover, nimekwambia Clement jeraha lake limeshapoteza maumivu, yani maana yake wewe mtu anaweza kutumika. Kwa hii mechi iliyopita hatukumtumia. Khalid Aucho tayari alikuwa anakamilisha utimamu wa mwili. Kwa hii mechi iliyopita hatukumtumia. Tunakwenda kumtumia Kongo. Dirisha dogo hatuwezi kusubiri dirisha dogo ati tuna mechi kabla ya dirisha dogo
Hapo ulipo unaiona nusu fainali?
ya klabu bingwa. Naiona. Mimi nafikiri hawa hawajaangalia mechi ya El Hilal na TP Mazembe jana. Kama uliiona ile mechi, kwa nini nisiione nusu finali? Kwa nini yani TP namfunga TP Mazembe,
Inakupa uhakika gani wa kuiona nusu fainali? Okay, ukimfunga TP Mazembe nini?
narudi namfunga tena nyumbani pointi 6. Anakuja Mwarabu hapa namfunga 9, na kwenda kumalizana na El Hilal nampiga nyumbani kwake.
Hebu turudi kwanza kwa wana Simba.
Bwana,
Hebu niambie.
yani alichoongea ndugu yangu Rashidi, huo ni mtazamo wake brother.
Huu ni mtazamo wako.
Ni mtazamo wake.
Mtazamo wako unasema.
Msimkatalie.
Mtazamo wako unasema.
Mimi mtazamo wangu hapa amezungumzia swala la TP Mazembe jana. Nilishuhudia ile mechi kutoka dakika 0 mpaka dakika 90.
Sawa.
Nimeona Mazembe anamchukulia yeye. Yaani asimchukulie simple kabisa. Anapiga mpira mwingi na anamwaga kwelikweli. Unaona goli alilofunga, goli la kwanza la kusawazisha, ni goli zuri kabisa. Yaani goli zuri watoto wa vijana. Sasa kwa Yanga hii wazee kama wale si watakimbizwa kimbizwa vile. Alafu anasema kwamba wana recover. Watu wanaendelea kufanya mazoezi wanaondoka. Wewe kuzungumza wana recover tena unachelewa. Kocha msingi hapa mimi nachoona, yani waendelee tu kujipanga vizuri, lakini sio kwamba umtegemee Mazembe uje kumfunga nje ndani. Iko kitu ambacho hakiwezekani, mpira unadunda bwana. Na kila mmoja anamchukulia Yanga ndo kibonde.
Si unaona kabisa anamchukua kibonde. Hata utasemaje kwamba anaenda kuja kumfunga kule, unamfunga hapa. Kwa hiyo anakusubiria umfunge. Mimi kimpira siwezi kukubaliana na hilo. Labda wenzangu hapa labda waendelee kuchangia.
Wewe ulikubali kama sisi tutafungwa. Elilaya
Wewe.
Kiongozi, twende.
atamfunga.
Unajua kabla hajaendelea sana alitoka kuzungumzia science ya mzee Magoma kuhusu kwamba alikuwa anahitaji watu kwamba aende akazungumze naye, na hapa hapa bado anasema kwamba anauzungumzia mpira kwamba akitoka hapa anaenda kumfunga TP Mazembe, anakuja hapa anamfunga tena nyumbani kwake TP Mazembe, anaenda kumpiga tena Al Hilal. Hiyo nao ni ile ile science ya mzee nani? Ya mzee Magoma. Nimetoka kuzungumzia saikolojia hapa kuhusu kwamba wachezaji kuhusu saikolojia. Faza naye kakataa kuhusu kusema saikolojia, na naona kama sipo naye sahihi. Tunazungumzia swala la usajili upande wake, anasema kwamba hahitaji usajili, naona kama si sawa. Sasa hivi anasema kwamba wachezaji wake wana recover, Khalid Aucho kwamba yupo tayari, Clement Mzize yupo tayari. Leo amepona, kesho kwa TP Mazembe kaumia Ibra Baka. Inakuwaje?
Jobu na Bakari wapo.
Wanaendelea, si ndio? Basi sawa, kanijibu.
Haya, asante kiongozi, hebu tupe na wewe mawili, umekuwa kimya muda mrefu.
Simba mbaya.
Kwa majina naitwa Jumanne Juma au Wete Spy. Huyu bwana huyu anakalili. Huyu bwana anakalili.
Shida nini? Anakalili nini?
La kalili.
Anakalili kamfunga TP Mazembe nje ndani.
Nje ndani.
Kwa hiyo anakalili na mwaka huu vile atamfanyia hivyo hivyo TP Mazembe. Ajui TP Mazembe mwenyewe anasemaje? Ana pointi 6 kwa Yanga.
Wewe alikwambia? Alikwambia ana pointi 6.
Wewe si umesema una pointi 6 kwa Mazembe. Na Mazembe naye ana pointi 6 kwako wewe.
Wewe unamsemea?
Mimi ndo namsemea ndio.
Ah, msemee.
Wewe si msemea Yanga hapa una pointi 6 kwa TP Mazembe.
Wewe msemee.
Kidogo kidogo kidogo.
Iko sawa.
Wewe si unamsemea, msemee.
Haya, sasa TP Mazembe ana pointi 6 kwako. Wewe unasema TP Mazembe utakwenda kumfunga kwake na utamfunga nyumbani. Haya. Unasemaje maneno ya wadau kutoka kwa upande wa pili?
Unajua shida ya hawa watani, wanaangalia mpira kwa roho mbaya.
Watani zako.
Wanaona kama ile performance ya TP Mazembe ndio ya kunifunga mie ile.
Ndio ukweli wenyewe.
Ndio ninachomwambia mimi na timu na quality.
Una
Hilo la kwanza. Lakini la pili,
quality ambayo imepoteza mara mbili.
imepoteza mara mbili. Nimepoteza kwa nani? Kwa watu ambao wametulia kama mimi. TP Mazembe ana matatizo mengi ambaye kwa matatizo hayo siwezi kumwacha. Naenda kumfunga Kongo na mbeba na kuja kumfunga Dar es Salaam bila shida.
Ona matatizo.
Kiongozi, hebu
Huyu ndio ndazimu.
Kwa jina naitwa Michael Tadei. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba Sports Club. Bwana, mimi nataka nizungumzie kwa ndugu zangu hawa. Hawa sasa hivi unajua tunawaita fuko la pointi. Maana kila anaokuja hapa anachukua pointi anaondoka. Huyu bwana amekalili, alipompiga Mazembe nje ndani, akaona ni yule Mazembe ambaye yeye anamtarajia. Mazembe kafanya mabadiliko, na kama uliangalia mechi ya jana, unajua kabisa Mazembe amebadilika. Kwa hiyo huyu asende moja kwa moja akisema kwamba mimi naenda kuchukua pointi ugenini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu kaja Ibenge hapa kachukua zake kaondoka. Na Ibenge ametoka hapa akamwambia mimi namsubiri nyumbani. Kwa hiyo huyu bwana mimi kila kukicha mimi naombea gongwe tu. Yaani asende popote huyu bwana.
kiongozi.
Kwanza ndugu mtangazaji, Mazembe hana mabadiliko yoyote. Mazembe ana banning ya kusajili. Sana sana analipea mle mle kwa wazee wake. Ana shida nyingi Mazembe, namfunga kwenye mpira, shida kama zile huwezi kuwa salama. Mimi nina shida ndogo tu hapa za kumuondoa Gamondi wiki mbili tu. Naona ninavyofungwa. Yeye ana miezi, mwaka mmoja na nusu yuko kwenye matatizo, namwacha na nani? Namfunga.
Kafungwa na nani?
Mimi naomba tuhame kidogo, tuhame. Juzi wewe ndo Yanga ulipoteza.
Ndio.
Watani zako walishangilia sana kwa kupoteza kwako mara mbili mfululizo.
Ndio. Ndio.
Jana watani wamecheza. Kilichotokea kimetokea.
Ndio.
Na wao wamepoteza. Angalau leo mji uko shwari kidogo, tunaweza tukakaa tukazungumza, angalau tukajadiliana mambo mawili matatu kama hivi tunavyoendelea.
Ndio. Ndio.
Kupoteza kwa Simba jana, kama mtani, unahisi wapi walikosea jana mpaka kilichotokea kikawa hivyo?
Kwanza tukija kama taifa, hivi vilabu vyetu maisha yanayopitia sio mazuri. Tukija kama taifa, vilabu vya Simba na Yanga vinapo maisha yanayopitia kwa sasa sio mazuri.
Unamaanisha nini?
Kutokana na nchi yetu namna ambavyo inavyokwenda kwenye football. Sasa leo Yanga amekuja amepoteza hapa, amepoteza ugenini. Simba alipata pointi 3 hapa, lakini pointi 3 zilikuwa ngumu kweli. Ile mechi ilikuwa inaonyesha kama sio hizi baraka tu za marefari na nini, basi mambo yangekuwa Simba kashapoteza naye. Lakini amefanikiwa akapata pointi 3. Amekwenda ugenini jana amepoteza. Sababu za kupoteza ni hizi hizi tu. Hizi hizi tu. Ukitizama mechi ya jana, Simba na mwalimu wake walianza vizuri katika mfumo wa kujilinda. Lakini baadaye wale Waarabu walipokuwa wanawafanyia Simba wamekuwa kama vile koni uwanjani, wanafanya wanavyotaka. Hatimaye Simba wakaweza kucontrol kuto kuacha mianya ya wale kupenetrate zile pasi zao za kuweza kwenda kuwazuru. Mpaka wanakwenda off time Simba wanaongoza. Watu walivyorudi off time, tabia za kujilinda nazo zina madhara yake. Wakawa wengi golini, ikapigwa kona, wao wengi, maadui wachache, wakapelekea kuruhusu goli. Goli hilo ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 3 wakaruhusu goli lingine. Kwa hiyo maana yake wakawa wamepoteza mchezo. Warudi, bado wana nafasi Simba. Bado wana nafasi kwa wapinzani walionao, kwa sababu wapinzani wao wanaowafuata sasa hivi wamepigwa 3 na ile timu ambayo wameifunga hapa. Ukitizama ile mechi wale jamaa naye ndio kama Simba, isipokuwa Simba ana nafuu kidogo ya kwenda kumfunga yule. Kwa hiyo wao bado wana nafasi.
Ana nafuu kidogo kulingana na nafasi aliyonayo na michezo aliyocheza. Mwalimu, naona umetusogelea, hebu tupe mawili matatu.
Kocha.
Jana Simba amecheza, amepoteza, lakini mpaka sasa ana michezo miwili. Hebu tupe kitaalamu, ni wapi alikosea jana mpaka kupata yale matokeo?
Jana Simba kama alivyosema mwenzangu hapo alicheza vizuri sana kipindi cha kwanza akapata goli. Second half avorudi naona alifanya makosa mabeki wake pamoja na midfield zake wakaruhusu kufunga goli za haraka haraka, goli 2-1. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba bado nafasi anayo sababu anacheza vizuri.
Unahisi kitaalamu kama mwalimu, kuna yepi yaliyopelekea kupoteza zile goli mbili za haraka haraka?
Yeah.
Pengine mwalimu akirudi ayafanyie kazi yasijitokeze kwenye mechi zinazokuja.
Kwa jinsi wale wanavyocheza wale jamaa wale timu zile za Waarabu, wale dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza au kipindi cha pili wanakuwa wana press kwa nguvu sana kutafuta nafasi na ya kupata nafasi. Na kweli nilivyoona walivyorudi jana kipindi cha pili wale jamaa wali press kwa nguvu kwa tafuta Simba. Na Simba kweli akakubali kufanyaje? Kuruhusu zile goli. Kwa hiyo baadaye wakawa tayari tulishashinda, lakini vile vile Simba alicheza vizuri kipindi cha pili. Sema hakuwa na bahati tu ya kupata goli. Kwa hiyo Simba jana alicheza vizuri.
Tunashukuru sana kiongozi. Hebu una mchango wako pengine kwenye mchezo wa jana, jinsi ulivyoangalia mwanzo mwisho, una lolote labda?
Lolote ninalo kuongea. Mimi mwana Simba wala sina pressure na timu yangu. Timu yangu iko vizuri na nacheza vizuri.
Unaiona fainali?
Finali mimi naiona. Sina hata wasiwasi kabisa.
Mtani anacheka hapa.
Bwana, huyu kalogwa nini?
Asubuhi peupe kabisa, sina hata wasiwasi yani. Yaani huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu, huyu mpinzani. Huyu mpinzani.
Wewe umerogwa nini?
Atakuja kuona hapa hapa tulipo hapa.
Yaani wewe ufike nusu finali.
Finali mimi nacheza.
Robo wenyewe ukikanyaga tu mechi yako moja unarudi.
Usina maneno yako na kalili hivyo hivyo. Twende tu. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ubaga.
Ubaya ubwela ndio hapo sasa.
Kiongozi, twende. Jana nafikiri umeangalia vizuri mchezo, mapungufu umeyaona, mazuri umeyaona kama Watanzania, lakini pia kama mshabiki wa Simba, una pengine unaweza kuwa na mchango wowote kwenye kile kilichojiri jana.
Mimi labda niongezee tu kitu kwa elimu yangu ambayo naijua mimi. Unajua kwa sasa hivi imekopo bado huku kwetu Afrika bado haijafika sana kwa zile mechi za away. Kwa wenzetu Ulaya timu pinzani inapoenda kucheza away anakuwa kama sio mgeni na kule. Ila huku kwetu Afrika bado imekuwa kwamba nikienda kucheza away lazima nitafungwa au nende nikatafute sare. Ndio maana hata jana ile mechi yetu wakati inaanza ulimuona kocha alianza na mpango wa kuzuia. Na ukizuia maana yake lazima kutakuwa na mchanganyiko kidogo wa mfumo. Mfumo unakuwa una mchanganyiko kwa sababu tuliona jana Abdulrazak Hamza alikuwa amecheza ndani pale kama midfield.
Na Abdulrazak Hamza tulikuwa tumemzoea kumuona kama center half. Ndio hayo mambo ambayo tunazungumzia kusema kwamba ukiwa unacheza katika sekta ya kuzuia kuna mchangamko kidogo wa kimfumo. Kwa hiyo sio mbaya sana. Kocha angefanikiwa mbinu yake ingekuwa vizuri, lakini kwa kuwa hajafanikiwa basi sio nzuri. Kwa hiyo inabidi tutambue kwamba tukiwa tunaenda kucheza away inabidi pia tuwe tunachangamka.
Yaani ucheze kama Yanga.
Tucheze sio kama Yanga.
Sasa Yanga una goli ngapi? Hata goli
We.
Sio kama Yanga.
moja huna.
Ona goli ngapi?
Pointi hana, hata goli moja hana.
Ona goli ngapi?
Sema kama Yanga.
Una goli ngapi?
Yanga vipi sasa?
Kama Yanga vipi?
Yaani anapocheza ugenini.
Anafungwe.
Alafu nini?
Afungwe kama Yanga, si ndio?
Bahati mbaya. Sisi matatizo ya mwalimu kama mwalimu mpya.
Matatizo
Sasa anafungwa nyumbani, anafungwa.
Utasemaje bahati mbaya wakati anafungwa nyumbani na ugenini?
kwa nini waseme bahati?
Wewe cheza kama Yanga.
Kwa nini mfungwe Gamondi?
Nyumbani kwenye kashindwa kuokota pointi.
Jana
Na sisi ndo tulianza kupata goli ugenini. Na nadhani goli umeliona.
Bora
Goli la viwango.
Goli yenu yale.
Bora kiufundi.
Goli la kiufundi.
kuchukulia
Ya kuchoma moto
Kwa hiyo kuhusu mashabiki kwa Simba iko ni kitu cha kawaida, tumekizoea.
mkopo lile.
Na tunapoenda kucheza ugenini bila mashabiki tunakuwa tumepooza sana. Kwa hiyo mashabiki kwetu tumewazoea.
goli mbili zilizopatikana kwa muonekano ni makosa ya walinzi madogo madogo ambayo yamepelekea magoli yale kupatikana.
dakika 5.
Pengine hapo unaweza ukawa na jambo lolote la kuzungumzia kuhusu backline yako.
Marking na sio magoli tu. Na jana tuliona tu kwamba tulikuwa tuna force kuanza mipira nyuma pale kwa golikipa. Bado ile pale marking inabidi ifanyike mazoezini kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mipira mingi ambayo tulikuwa tunaianzisha, tulikuwa tunafanikiwa kuanza pale katika goli letu. Ila tulikuwa hatufanikiwi kupiga pasi zaidi ya 4. Tuliona pale kuna makosa mengi yalikuwa yamefanyika. Kuna kosa moja lilifanya Chemaloni. Tumeanza mpira nyuma, imepigwa pembeni, Chemaloni katia ndani, tumefanya kosa. Mungu kasaidia, offside ilikuwa. Kwa hiyo inahitajika marking na ufundi mwingi wa kuanza mipira nyuma.
Kiongozi, labda una jambo lolote la kuongezea?
Akuongezea alipo kwa upande wa klabu yetu ya Simba, naisi mabeki wetu yani hawako makini, kwa sababu ukiangalia
Naam, twende.
Zoea kujifunga.
hata kwenye mechi ya mtani wangu hapa tulijifunga, na juzi jana tumeona tumejifunga. Hebu mwalimu wetu ajaribu yani kuwaeleza mabeki wetu wanapokuwa maeneo kama yale, yani wajipange vizuri. Kwa nini tunajudia makosa mara mbili kama haya? Mimi jana kwa kweli niliona kabisa kwamba ule mchezo tulistahili kupata sare, ila tu beki zangu jana hazikutulia kwa kweli. Hazikutulia. Ila ndugu yangu hapa Chidi, yani swala unayozungumzia hapa kuhusu timu yake, anasema itacheza vizuri, atavuka. Hiyo bwana bado sana. Tujipange pange vizuri kidogo, tuangalie mbele. Lakini Simba kama Simba, uwezekano wa kupata point wa kwenda mbele si tunao asilimia nyingi kabisa, unaona. Kwa sababu tayari mimi na goli 3. Yeye mwenzangu hapa hata goli moja hana, pointi hana.
Tuko ligi moja. Wewe unaniambia mimi mwenzako, mimi na wewe tuko ligi moja.
Tofauti kwani mimi nimetoka wapi?
Mimi na wewe tuko ligi moja.
Mimi nimecheza sana miaka iliyopita Chidi.
Wewe unasema una goli 3. Mimi na wewe tuko ligi moja.
Mimi nimetoka huko mwaka juzi. Wewe siko nasema kama nakutaka kule wewe Chidi wewe. Siko nakutaka kule. Sisi tumekwanja nenda sasa kule kapambana na wale watu. Wale watu wana roho mbaya. Wewe tuone sisi kipindi kile tunacheza, Bwana Simba alikuwa hatari. Sisi tunachanga vizuri karata. Lakini ndugu yangu ameanza kudondosha toka nyumbani kweli. Chidi. Tutakuwa kwenye msafara kweli lakini.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe na mwalimu wako msiwalaumu wachezaji.
Toa nani sasa?
Wewe mwenyewe jilaumu. Kwa sababu gani? Huku ulipoamua kwenda wewe ulikuwa unakuona huku sehemu haifai. Sasa umekwenda leo unaanza kuona kumekuwa kutamu kuliko kule unapopataka wewe.
Mimi niko nataka huko klabu bingwa waliko kwa Chidi.
Klabu bingwa utakuwezaje?
Sasa kama umeenda huko unaenda kunizalilisha rafiki yangu.
Hawa wakipresiwa kwanza, hawa wakipresiwa wachezaji wake kujifunga ni jambo la kawaida. Hakuna marekebisho atakayofanya mwalimu kwenye kujifunga. Hawa wamepresiwa na Yanga hapa juzi tu hapa, wametishwa na Patisha kidogo na Chama, wamejifunga. Jana wametishwa na Mwarabu, Mwarabu kakutisheni tena, yule anaufunga mwenyewe Hamza anauweka mwenyewe.
Tumejifunga mpira wenyewe ulikuwa umetoka ule.
Yule Maloni kamsetia yule mtu.
Ile ulitoka ile.
Mimi niwashukuru sana, lakini naomba nifunge na mwalimu kitaalamu. Tunapofanya vizuri kama Watanzania Tunapanda kwa renki ya kimpira duniani, lakini pia tunapofanya vibaya tunashuka. Mwalimu, hebu sema mawili matatu kwa ujumla bila kujali wewe uko upande gani, kwa kwamba kama Watanzania kupitia vilabu vyetu viwili ni nini kifanyike ili tuweze kuondoka hapa tulipo na tuende kwenye hatua tunayostahili.
Sisi Watanzania kwanza vilabu vyetu hizi viwili Yanga na Simba vinatakiwa vikae vijitathmini wao kama wao, sababu sisi malengo yetu kufika kwenye nusu finali mashindano ya klabu bingwa Afrika, kwanza Yanga Afrika, sababu Yanga Afrika ndo timu ya kwanza kwa kipindi hicho kufika finali katika kombe la shirikisho la barani Afrika. Lakini sasa hivi Yanga Afrika hesabu yao wao mwaka jana na mwaka huu wafike kidogo at least hata nusu finali kwenye klabu bingwa Afrika. Na hesabu yao lakini mpaka sasa hivi imeanza vizuri, imeanza vibaya. Imeanza vibaya lakini bado haijafeli. Bado kuna pointi za bado mashindano yanachezwa na bado uwezo kwa jinsi nilivyoangalia jana TP Mazembe tuna uwezo vile vile kupata pointi 3 kule na kuja pointi 3 huko. Bado inawezekana swala hilo. Yaani kiufundi. Sababu Mazembe nao wanacheza lakini hawako vizuri sana kama ile Mazembe tunaojua sisi. Sasa mtu mshabiki yeye ataona kama Mazembe wako vizuri sana sababu tayari haipendi Yanga. Lakini kiprofessional ninavyoangalia Mazembe jana mimi bado Yanga Afrika wana nafasi ya kupata nafasi kule ya kushinda na akaja hapa akashinda. Hili sasa mwalimu inatakiwa kuna baadhi ya wachezaji lazima aanzishe. Kama mtu kama Chama sasa hivi hawezi akakaa nje kwa Yanga Afrika. Lazima aanze Chama dakika 70 acheze, alafu baadaye ndo aingie Azizi. Hiyo ndo maoni yangu mimi hayo. Simba mimi mchango wangu, sababu Simba wao wanasema na timu mzuri. Lakini vile vile timu yao bado wana makosa mengi sana kwa football. Kama mechi hapa ya kwanza waliocheza na wale jamaa nani wale. Simba walifanya makosa sita na kosa moja la penalty goalkeeper alisave. Kwa hiyo Simba bado defense yao wanatoa sana makosa. Kwa hiyo ile mwalimu anaangalia sana kwenye defense, wanatoa sana makosa na kwenye midfield. Leo nashukuru kwanza kaka yetu kututembelea huko kwetu Mwananyamala kwa Kidile Kisiwani. Nyinyi waandishi wa habari ndio mnaharibu mpira wetu wa Tanzania. Hilo la kwanza. Leo unampa support Magoma kwenda kumuhoji. Magoma mia ana. Sawa? Magoma ni mtoto mdogo. Sisi Yanga tu mwaka huu tumepotea sababu wachezaji wetu wamecheza sana miaka mitatu kwa nguvu zote, lakini Magoma hawezi kusema Yanga itafungwa au Yanga itashinda, uwezo huo yeye hana. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari, mimi mchango wangu, watu kama wale kina Magoma mnawatupa pembeni ili wasipatikane kuhojiwa, wakuonekana kwenye ma TV kwenye nani, sababu uwezo wao ni mdogo.
Sasa kiongozi, una kitu au una kitu kuchangia kwa mzee Magoma?
Malizia.
Mzee Magoma itabidi wakamwombe msamaha tu. Wamfuate Mzee Magoma akamwombe msamaha. Ni hilo tu.
Asante sana. Asanteni sana.